Mpaka la 4, nikaenda Lugoba darasa la 5 mpaka la 8, nikaenda Kibaha, nikaenda Tanga, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini wakati wote nimekuwa na uhusiano wa karibu sana na kwetu. Baadaye nikabahatika kuwa mbunge kwa vipindi vitatu. Nilipomaliza kipindi changu kile cha tatu, basi nika graduate, nikawa kiongozi wa nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wastaafu katika maisha yenu mapya ya kustaafu. Nayo yanahitaji muda kujizoeza kuishi hivyo, kuzoea maisha ambayo ikifika jioni uhangaiki kupiga pasi uniform, uhangaiki kung'arisha buti, kufika ukaamka asubuhi badala ya kwenda ofisini umelala kitandani. Nayo inahitaji mazoea. Nilipostaafu, mjukuu wangu mmoja siku moja akaniambia, mbona leo babu huendi kazini? Kama mimi nimeacha kazi, sina kazi. Wewe huna kazi eh? Sasa kazi yako, sasa kazi yangu kachukua Magufuli. Sema kama chukua, kwa nini Magufuli kachukua kazi yako? Nikamwambia wakati wangu sasa umekwishafika mwisho, na sasa ni lazima aingie mtu mwingine. Kwa hiyo kuna maisha hayo, maisha ambayo sasa kazi yako kubwa ni kushughulika na wajukuu tu. Mimi nao wengi alhamdulillah, wengine wasumbufu, wasipokuwepo unatamani waje, wakija unaona ghasia baada ya muda mfupi, nendeni kwa baba zenu, nendeni kwa mama zenu. Lakini ndo raha yenyewe. Wakiondoka unawamisi, unawapigia simu, jamani, mbona hivi hivi rafiki zangu wale watakuja lini? Tutawaleta tu. Akiwaleta baada ya robo saa, saa mwingine kapanda juu ya meza, mwingine kafanya hiki, basi. Na mmoja yeye simu yangu tu anakataa kuchezea game basi. Kwa hiyo ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo bwana, ndio maisha yenu sasa hayo. Sasa sisemi nachosema ndio nawatakia kila laheri tu, kwa sababu hata kwenye kustaafu kama bado una nguvu, akili zako timamu, na wengi nyinyi mnatoka kwenye majeshi, mnakuwa muda mwingi mna nguvu bado ya kuendelea nayo kwa kipindi kirefu hivi kidogo, hata baada ya kustaafu. Naamini mna uwezo wa kufanya shughuli nyingine. Kwa hizo shughuli nyingine mtakazoendelea kuzifanya za kusukuma maisha yenu, nawatakia kila laheri, mpate mafanikio. Maana naye ukisema kwamba sasa nimestaafu basi unalala tu. Ukilala ubongo usipoutumia, wataalamu wanasema the brain atrophies, ubongo unashinyaa. Ushaanza kusinyaa, unaanza kusahau mpaka mkeo, wewe nani? Kumbukumbu zinaanza kupotea hivyo. Mie mke wako sana wewe. Wewe nimekuoa lini? Sasa lazima muendelee kujishughulisha. Muendelee kujishughulisha, mfanye kazi zinazofanya ubongo uendelee kufikiri. Wakati wote utakuwa mpaka utafikisha umri mkubwa, utakuwa bado una kumbukumbu zako vizuri, husahau sahau. Sasa niwatakieni kila laheri tu. Lakini nimefurahi kuona katika ratiba hii pia kuna kuwatambua askari na raia waliofanya kazi nzuri mwaka 2021 katika kuchangia Kudumisha usalama wa raia na mali zao. Hili nalo ni jambo jema sana. Unajua, unapofanya kazi, viongozi wako, wakubwa zako wanapotambua kwamba umefanya kazi nzuri, kwanza unajisikia vizuri. Mama Samia akija hapa akimwambia Zainab, you are doing a terrific job, yaani siku hiyo Zainabu yuko cloud 9, yuko kwenye wingu la 9, kwamba siku yake ni nzuri. Unapokuwa kazini ukatambuliwa, viongozi wako wakatambua kazi nzuri, wakakupongeza, ni jambo la faraja kubwa, jambo linalokutia moyo kwamba kumbe kazi ninayoifanya na wakubwa zangu wanaiona. Jambo linaweza kuonekana dogo, lakini ni kubwa sana kwa mfanyakazi. Hata ukiwa na wanao tu nyumbani kwamba leo bwana unafanya vizuri sana, mtoto anajisikia vizuri. Hata mkeo ukimsifia kwamba Bi Salma leo umependeza, naye anajisikia vizuri. Kama alipaka wanja ataongeza kidogo ili uendelee kufurahi, yeye uendelee kufurahi na yeye uendelee kumpongeza. Kwa hiyo jamani, natoa mfano huu, lakini nachosema ni kwamba umefanya jambo zuri, jambo jema sana. Lakini pia lile la kutambua na raia. Sisi kwenye jeshi kuna tusema jeshi tunasema ni jeshi la umma. Jeshi la umma kwa maana kwamba yani huwezi ukaitenganisha TPDF na wananchi wa Tanzania. Na ukiitenganisha jeshi na wananchi ni kama vile samaki umemtoa kwenye maji umemleta nchi kavu. Hivyo hivyo kwamba polisi mkitaka kufanikiwa lazima mfanye kazi na raia. Raia wakiwa sehemu ya shughuli zenu, lakini msiwakumbatie wahalifu tu. Kasema sasa katika kufanya kazi na raia basi hata wahalifu mnawavumilia. Hakuna kuvumilia mhalifu, kwa sababu kazi yenu ni kupambana nao. Na raia mmewatambua, wanawasaidia kutoa mchango. Jambo jema sana. Litawafanya raia nao wapate moyo wa kuendelea.